Kwa mimi huwa napendelea, unaweza ni wewe tu. Unaweza kumaliza hapo ukasogeza kitambaa hivi ukakata cha mbele hapa, au ukaendelea ukakata mkono. Kwa mimi huwa napenda nikimaliza cha nyuma nikate mkono. Kwa hiyo twende sambamba. Hii sio kanuni, hii ni wewe tu namna gani unapenda. Sasa baada ya kuwa tumekata kitambaa cha nyuma, tumekuja kukata kitambaa cha mbele. Kitambaa chetu cha mbele ni hapa kabisa. Kwa hiyo tutapiga mstari wetu kama kawaida kwenye mkono, halafu tutaacha inchi 2. Kumbuka hapa tunakata mkono, inchi 2 hii hapa na hii hapa inchi 2. Kwa hiyo tutaweka hivi namna hii. Hapo tukishamaliza tutachukua hii rula ya shape, tutaiweka namna hii. Tukishamaliza kuchukua hii rula ya shape, tukishatengeneza structure kama hii, kitu kinachofuatia ni unakumbuka kitambaa cha nyuma kwenye kwapa pale tuliacha inchi 6. Kwenye kitambaa cha nyuma tuliacha inchi 6. Kwa hiyo kwenye mkono hapa tunaongeza inchi 1. Kwenye kitambaa cha nyuma kwenye kitambaa cha nyuma tuliacha inchi 6.5. Kwa hiyo kwenye mkono hapa tunaongeza inchi 1 ambayo tunapata inchi 7.5. Kwa hiyo tunaipima kutoka hapa mpaka hapa inchi 7.5 hii hapa. Hapo tutapiga mstari wetu hapa. Kwa hiyo hii inchi 7.5 tuliyopima kutoka hapa hadi hapa. Hapa sasa ndo tunapima ile paja la mkono. Wakati tunapima tulikuwa tunapima hii paja la mkono. Uliona kabisa nikwambia akunje ngumi kama hivi. Kwa hiyo kwenye mstari huu ndo tunapima hiyo paja ya mkono. Na hii paja ya mkono tulipata 14.5. 14.5 tunagawa kwa 2. Tukigawa kwa 2, hebu tuende kwa vitendo sasa. 14.5 gawa kwa 2 unapata 7 na robo. 7 na robo tunaiweka yote hapa. Lakini 7 na robo huku kwa mwishoni tunatoa nusu. Tunaweka alama hapo. Ukishatoa nusu. Sasa ukishatoa nusu unaongeza inchi 3. Unaweka alama hapa. Ukishaongeza inchi 3 hapa hapa kwenye mkono, unatoa 1 na robo hapa. Unaweka alama hapa. Naomba nirudie. Kwenye paja la mkono tulipata 14.5. Tunaiweka hapa baada ya kuwa tumegawa kwa 2. Tunapata 7 na robo, naiweka hapa. Tunakuja hapa tunatoa nusu sasa kwenye ile 7 na robo. Alafu kwenye tukishatoa nusu pale kwenye 7 na robo tunaongeza inchi 3. Tunaweka alama hapo. Ukishaweka alama hapo unarudi tena nyuma, sio kwenda mbele, rudi nyuma tena 1 na robo naweka alama hapo. Alafu unakuja ile 17 na robo pale unaiweka hapa, 7 na robo yako hapo unaiweka hapa alama. Yaani ile 7 na robo ambayo umeipata hapa unaiweka hapa juu. Ukishamaliza hapo sasa tunapima urefu wetu wa mkono. Kumbuka urefu wa mkono tuliweka una kafu, kwa hiyo ile tutaiongezea kafu, ile kafu ya huku chini. Kwa hiyo tunatoa kwanza inchi 2 za kafu. Kumbuka kafu tutaweka inchi 2.5. Kwa hiyo hapa tutatoa inchi 2, tutaacha na balance pia ya kushona. Kwa hiyo tunakuja tunaweka mkono na 24.5, tunaongeza inchi 2 kwa ajili ya malinda ile ya kuvuta kwa ajili ya kutengeneza mkono wa koti. Kwa hiyo itakuwa ni 25.5. Kwa hiyo 25.5 tunapiga mstari wetu hapa. Kafu kwa chini huku ana inchi 9. Kwa hiyo tutaiweka inchi 9 hapa, lakini inchi 9 hii tutatoa nusu kama kawaida, kama tulivyotoa kule. Tunaongeza inchi 3 namna hiyo. Kwa hiyo tutaweka rula yetu ya shape hapa, na hapa pia tutaweka rula yetu ya shape.
Sasa tukishamaliza hapa, tutakwenda kushape mkono wetu. Yaani hapa tunakata mikono miwili kwa wakati mmoja. Huu hapa mkono wa nje, huu hapa mkono wa ndani. Zote ziko sehemu moja. Ndio maana umeona hivi nimeweka hapa. Kwa hiyo hapa tutaunganisha kutoka hapa hadi hapa. Namna hiyo. Tutakuja tunatengeneza round hapa. Tengeneza round fulani hivi ya mkono. Namna hiyo. Tukishamaliza hapo, tutatengeneza round pia hapa. Tukishamaliza hapo, tutatengeneza pia round kwenye mkono wa ndani. Kwa hiyo hapo tayari tumeshatengeneza mikono miwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hapa tuna mkono wa ndani, mkono wa ndani huu hapa, huu ndio mkono wa ndani, huu ndio mkono wa nje. Halafu hii ndio kwapa letu la mkono kwapa. Kwa hiyo hii raundi ndio hii inakuja hapa. Kwa hiyo hapa tuna mikono miwili, twende tukakate kwanza mkono wa. Kwa hiyo tunapoanza tunakata kwanza mkono mkubwa. Alafu baadaye huu mkono mkubwa tunagandamizia kupata mkono mdogo. Sawa eh? Tunaenda hivyo. Kwa hiyo jitahidi tengeneza karaundi ambacho ni kazuri, hata kwenye mkono pia katakaa vizuri karaundi chake. Tengeneza raundi ambayo haijakaa vizuri, hata kwenye mkono pia haiwezi kukaa vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana kama hivi. Jitahidi sana, jitahidi sana tengeneza raundi ambayo ni nzuri kama hivi. Itakusaidia pia kuweka kwenye mkono na raundi yako itanyoka vizuri. Kwa ukishamaliza kutengeneza kitu kama hiki, tutatumia hii sasa kupata mkono wetu wa ndani. Mkono wetu wa ndani. Kwa hiyo tutakoleza hapa, huu ndio mkono wetu wa ndani. Koleza hapa ili tukije kuandika hapa namna hii. Kwa hiyo utakuja unaweka mkono wako hivi ili tupate mkono wa ndani. Kumbuka pia kuweka alama kujua ndani ina wapi ni nje ina wapi. Kwa hiyo hapa Tengeneza hivi. Kwa hiyo kuwa tu makini, usiwe na haraka ya kujua vitu. Hakika vitu vinaingia taratibu taratibu. Usiwe na haraka ya kujua vitu. Wewe jitahidi sana, uwe tu taratibu, uwe tu taratibu, utajua vitu. Na ukijua vitu kwa taratibu ndo haviondoki kichwani, lakini ukijua vitu kwa pupa, my dear friend, nakuhakikishia huwezi kufanya vitu vizuri. Jua, chukua time, chukua muda wako, utajua tu. Umeona kama nilivyowaambia, tumepiga 2 in 1, tutaweka alama. Kwa hiyo mikono yetu ndo kama hii hapa unavyoiona. Kwa sasa hapa tuna vipimo vya no, tuna vitambaa viwili ambavyo tayari tushakata. Kwa hiyo tuna mikono hii hapa ambayo tutashona kutoka hapa hadi hapa, lakini pia tutaunganisha hapa mpaka hapa. Kwa hiyo tutabakiza sehemu ya kuingia. Lakini pia hapa tutaweka bracket za mkono ya chini na ya juu, zile bracket. Kwa hiyo huku chini tutaweka cuff. Kwa hiyo twende hapa ni Suitland Channel pia. Sawa, pia kuna membership.